Msikilizaji, ikiwa ni siku nyingine tena, ni kukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu. Leo kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, utakwenda kupata ufahamu juu ya nguvu ya hekima na akili itakuwezesha usikariri kila jambo. Mimi naitwa Tekla Elias na hapa studio nipo na mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, karibu.
Haleluya. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kutupa kibali na nafasi nyingine, na pia siku ya leo ni fursa ambayo Bwana ametupatia kwa ajili ya utukufu wake. Mungu Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa mwema kwetu, tena umekuwa mwaminifu siku zote za maisha yetu. Umetujalia neema ya kuamka tukiwa wazima usiku kucha. Ulituhifadhi, ulitulinda, ulitukumbatia kwa uvuli wa mbawa zako, na kwa mkono wako wa ajabu unaotenda maajabu umetuinua tena, na umeifanya siku hii ya leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa sababu wewe Mungu utukuzwe na uweze kujitukuza katika maisha yetu kwa ajili ya kusudi la kumuumba mwanadamu. Baba, ninasema asante kwa wema wako na fadhili zako, na uaminifu wako ni mkuu. Wewe Mungu wetu ni mkuu, uliyekausha maji ya bahari ya Shamu, Israeli wakapita. Na hata mwimba Zaburi alisema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli naseme sasa. Na anaambiwa Zerubabeli, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yako, asema Bwana wa majeshi. Bwana, tuwezeshe katika nguvu na uweza wa Roho wako Mtakatifu, katika kuyajua haya yanayohusu nguvu ya hekima na akili, ili tuwezeshe tusikalili kila kitu au kila jambo kwenye maisha yetu. Maana wewe Mungu ni mpya kila siku, ingawa ni wewe yule yule jana, leo na hata milele, usiyebadilishwa na wanadamu wala mazingira wala chochote. Wewe unaishi, uliyeko, utakaye kuweko milele yote, na hakuna awezaye kuhoji kazi ya mikono yako, na hakuna awezaye kupinga kila ambacho Mungu umekikusudia kiweze kutimia. Angalia, kuna watu ambao wamepoteza maisha yao, kuna watu wamepoteza ndugu zao, kuna watu wamepoteza mali zao, kuna watu wamepata ajali. Ninaomba Mungu wa rehema yote ukawakumbushe kupata hekima kama alivyoomba Daudi. E Bwana, utujulishe jinsi ya kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Na siku ya leo nguvu ya hekima na akili ituwezeshe kutokalili matukio hata maisha ambayo tunayaishi au watu wanayoyaishi, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi mpendwa msikilizaji wangu, ni kusalimu tena kupitia jina linalopita majina yote, jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo, ambaye ameweza kuturidhia tupate kuishi. Ujumbe wetu wa jana, kama mtu anakumbuka, alisema tutafute mema, tuache mabaya, au tutende mema na tusitafute mabaya, ili tupate kuishi. Tumtafute yeye tupate kuishi. Na hilo ndio kusudi la somo ambalo tunaendelea nalo, nguvu ya hekima na akili ituwezeshe tusikalili kila jambo. Tuanze Zaburi ya 90, tutasoma Zaburi ya 91 na pia Zaburi ya 92. Kuna maneno ambayo Kwenda kujifunza.
Zaburi sura ya 90 mstari wa kwanza. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu. Mstari wa 4, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita. Wawaghadhikisha hawa kama usingizi. Asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana
Tumetoweshwa.
tumetoeshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako. Tumetoesha miaka yetu kama kite, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili. Maana chapita upesi, tukatokomea mara. Ni nani aujuaye uweza wa hasira yako, na ghadhabu yako kama ipasavyo kicho chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. E Bwana.
Basi mstari wa 12 mwisho. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Na tutaiona nguvu ya hekima na akili inayotuwezesha tusiweze kukalili. Na nataka nikusalimu tena niseme shalom mtu wa Mungu. Tujifunze neno la Mungu, na ndio uzima wetu, ndio taa yetu inayotuangazia, au nuru ya Kristo inayotuangazia katika njia sahihi ya kufika kwenye uzima wa milele. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Mfalme Suleiman, aliyekuwa mwana wa Daudi, na ni mtu ambaye alimpendeza Mungu au aliupendeza moyo wa Mungu sana, hata akafikia hatua ya kuambiwa aombe lolote naye atapewa. Tunamuona Mfalme Suleiman akachagua kuomba hekima badala ya mali. Hakuomba fedha, hakuomba ufahari, aliomba maarifa baada ya ufahari na nguvu za kijeshi. Hakuomba maisha marefu, bali aliomba jinsi ya kuhukumu na kutoka mbele za kusanyiko la taifa lake Israeli. Sio kwamba alichagua hivyo kwa sababu alikuwa hapendi utajiri, na sio kwamba alikuwa hapendi ufahari, na si kwamba alikuwa hapendi mali, la hasha. Alikuwa anaupenda na pia aliutamani kuwa nao, lakini alipiga hesabu ili aweze kuwa tajiri au aweze kuwa na utajiri au aweze kuwa na mali au aweze kuwa na nguvu za kijeshi kuliko wafalme wote duniani. Ni bora aombe Mungu ampe hekima na ampe akili ya namna ya kuongoza watu kuliko wafalme wote waliowahi kutawala dunia na wale wengine wanaoendelea kutawala. Mungu anapotupa hekima au nguvu ya hekima au akili, inatuwezesha kuweza kujiongoza wenyewe na pia kuweza kuwaongoza wengine na kutatua matatizo yetu wenyewe na matatizo ya watu wengine. Na ndiyo maana Mfalme Suleiman alichagua kupata hekima na maarifa na akili ili aweze kuwaongoza taifa lake Israeli na aweze kutatua matatizo ya watu wake. Na aliona si bora kuwa na utajiri na mali kuliko kukosa hekima na akili. Ndio maana wengi tuna akili za kukalili kwa sababu hatuna hekima wala hatuna maarifa wala hatuna Hatuna nguvu ya hekima, hatuna nguvu ya akili, wala hatuna nguvu ya maarifa. Na kwa nini mtu ajitakie maisha marefu au amtakie mtu mwingine maisha marefu au afya njema? Ni kweli, lakini je, unayo hekima? Unayo akili? Je, unayo maarifa yanayoweza kukusaidia kujiongoza wewe na kuweza kuwaongoza wengine na kutatua matatizo yako binafsi? Manake huwezi kutatua matatizo ya watu wengine kama wewe huwezi kutatua matatizo yako binafsi, ukajiongoza wewe na ukashindwa kuwaongoza watu wengine. Kwa hivyo tunaona Mfalme Suleiman aliona itamfaidia nini kuwa na mali na utajiri na fedha nyingi na nguvu za kijeshi wakati hana uwezo wa kuwaongoza watu na kutatua matatizo yao. Kwa hivyo akaona jambo la kwanza aliloweza kulichagua baada ya Mungu kumwambia aombe atakalo, akachagua kuwa na akili na hekima kwanza, ambavyo ni vitu vinavyochangia kuleta kitu kinaitwa maarifa. Maarifa hayawezi kuwepo kama una nguvu ya hekima na nguvu ya maarifa, nguvu ya akili. Hekima na akili vinaenda pamoja kutengeneza kitu kinaitwa maarifa. Huwezi ukaweza kufanya vitu vinavyoweza kugusa maisha ya watu kama una akili njema au akili nzuri. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya kwanza, na mwandishi wa kitabu cha Mithali sehemu baadhi ya vitabu alikuwa ni Suleimani, na ndio maana alikuwa anaitwa mfalme mwenye hekima na akili na maarifa. Tuanze mstari wa kwanza.
Mithali sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mithali za Suleimani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli, kujua hekima na adabu, kutambua maneno ya ufahamu, kufundishwa matendo ya busara katika haki na hukumu na adili, kuwapa wajinga werevu na kijana maarifa na hadhari. Mwenye hekima asikie na kuongezewa elimu, na mwenye ufahamu ayasikie mashauri yenye njia. Kufahamu mithali na kitendawili na maneno yenye hekima na mafumbo yao. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Mwanangu.
Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako.
Amina. Tuishie hapo. Baadaye tutaendelea huko mbele, tutaona mambo ambayo yanagusa hekima, na aliongeza neno moja, adili. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo unapopata mafundisho yanayoweza kufungua ufahamu wako, utapata akili njema machoni pa watu na mbele za wanadamu. Na ukienda Mithali sura ya 3 utaona kitu gani ambacho ninataka kukijenga hapo. Tuanzie mstari wa kwanza pia.
Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza. Mwanangu, usiisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Hizi akili ambazo zinasemwa au zinanenwa kwenye neno la Mungu si zile za kutegemea, bali ni akili zinazoungamanishwa na hekima ya kiungu ili uweze kuwa na maarifa, kwa sababu unamcha Bwana na unajua majira na nyakati zilizopo na kwa nini Mungu amekuweka uweze kuishi. Kwa hiyo tunamuona Mfalme Suleimani, jambo aliloliomba la kwanza ni kuchagua kuwa na hekima au kuwa na akili, na hivyo mengine yangeweza kufuata mbele kama yatakuwa na ulazima.
Ukikosa akili, ukakosa hekima, hata kama utabarikiwa kwa mali, ukabarikiwa kwa fedha au mamlaka au kuongoza au kutawala, utashindwa kuweza kuwaongoza watu. Leo tunaona mataifa mbalimbali, viongozi wengi wanataka kutolewa madarakani kwa sababu wamekosa sehemu kidogo tu ya akili na hekima. Na kwa sababu wanaposhindwa kupata akili na hekima, hawawezi kuongoza watu. Wao kazi yao ni kuweza kujenga nguvu zao za kijeshi na mamlaka zaidi na kutisha au kuwa na utisho, badala ya kuweza kuwa na upendo. Manake mtu ukishakuwa na hekima na akili utakuwa na upendo wa kuweza kugusa maisha ya watu na kutatua matatizo ya watu kwa ajili ya wote. Kuna mtawala mmoja ambaye ametawala Marekani ambaye sasa wanampa impeachment au wanafanya impeachment kumuondoa madarakani. Aliweza kujenga ukuta wa kuzuia taifa la Mexico na taifa la Marekani ili kusiwepo na wahamiaji haramu. Wale wa Mexico, kuna wa Mexico walioko Marekani wanaoishi hapo miaka nenda rudi, na hata Trump alikuwa hajazaliwa aliwakuta, lakini kwa sababu ya amekosa akili na hekima akajenga ukuta. Watawala wote hawakuwa na akili za namna ile, ila walilinda mipaka, lakini akaona ajenge ukuta kwa gharama kubwa kuzuia watu. Hebu leo Mungu aweze kutupa nafasi kama hiyo aliyopewa Mfalme Suleimani. Na si kwamba nafasi haipo, ipo, ila hujatambua hiyo nafasi ya kuweza kuomba kile utakacho. Mungu anatuambia tuombe lolote atatupa. Omba lolote tutapewa. Watu wengi wana mambo mengi ambayo wanayakimbilia kwanza kuomba. Wanataka wapewe mali nyingi, wanataka wapewe utajiri mkubwa au mwingi ili waweze kuishi na raha wao na familia zao. Ndio maombi yao wanayoyapeleka mbele za Mungu. Wanakimbilia vitu badala ya kumkimbilia Mungu anayetoa vitu. Kuna watu wanapenda vitu kuliko mwenye vitu. Kuna wanaopenda mali kuliko mwenye mali. Kuna wanaopenda fedha kuliko mwenye fedha. Mungu ndiye kila kitu. Na ukiwa na hekima ya namna hiyo na akili ya namna hiyo, anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo unajipatia moyo wa hekima na adili. Unakuwa mwadilifu katika mawazo, katika mapito unayoyapitia na jinsi ambavyo unaweza kujiongoza na jinsi unavyoweza kuwaongoza wengine. Kwa hiyo usikimbilie utajiri, fedha na mali na vitu kama hivyo, ili ukoo wako mzima uweze kuneemeka kuliko ukoo wa watu wengine. Lakini ni watu wachache sana ambao watachagua Mungu awape hekima, awape akili na za kuwapenda watu wao au ndugu zao au jamii zao na ndugu zao, na akili na maarifa zinaweza zikawalea watoto wao katika njia iwapasayo na kutokujali kiwango chao cha utajiri au maskini walionao au kile walichonacho. Na mwenye hekima anawatanguliza wengine. Niliwahi kufundisha kwamba huwezi kumpa mtu kitu ambacho huna. Huwezi kumpa mtu hekima au kumpa mtu maarifa au akili kama wewe huna hekima wala huna akili wala huna maarifa. Kwa hiyo kile ulicho nacho utawapa wengine ili waweze kutatua matatizo yao. Na wewe pia unaweza ukatatua matatizo yako ukilenga kwa ajili ya watu wengi, maana yake unawapenda wale watu ambao Mungu amekuweka mbele yao. Hilo ndilo ambalo lingetakiwa liwe kipaumbele kwako. 2020, mwaka wa kustajabisha, mwaka wa kushangaza. Basi anza kumwomba Mungu akupe hekima na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu, na kiwe kipaumbele cha kuomba, kisha hayo mambo mengine yaweze kuifuata hekima na akili njema mbele za Mungu, kwa sababu haiwezi kutufaidia chochote Kuwa na fedha nyingi au kuwa na mali nyingi au kuweza kuwatimizia watoto wetu mahitaji yote, na mwisho wa siku wakaja kuwa mashoga au wakaja kuwa wa makahaba au wakaja kuwa wasagaji au wakaja kuwa vibaka au wakaja kuwa matapeli au wakaja kuwa majambazi. Uliwatafutia, uliwachumia mali, lakini unafika mwisho wanaweza wakabadilika kwa sababu ya mazingira waliolelewa, kwa sababu wewe mzazi umefilisika, umekosa hekima ya kuweza kuilinda mali uliopewa, kuitawala fedha uliopewa. Kwa hivyo wale watoto waliokulia kwenye mazingira yale wanaweza wakawa mashoga, wakawa wasagaji, wakawa makahaba, wakawa majambazi. Watu wanafanya vitu ambavyo havitakiwi kuvifanya. Kwa hivyo jambo ambalo utakiwi kulianza nalo ni kukimbilia vitu, mali, fedha, utajiri au umaarufu au kujitakia nguvu kubwa za kutawala watu. Kwa hiyo nini ambacho kitakufaidia wewe uwe na fedha nyingi alafu familia yako ibomoke au watoto wako waharibike? Si ni afadhali wale chakula cha kawaida? Kama jana wewe ulikuwa umekula chakula cha mkopo dukani, kuku wa kukopa au wa kuiba, au umeweza kudhulumu watu au umekula rushwa, ni afadhali wale chakula kidogo au chakula kichache au chakula cha kawaida kuliko kujitafutia umaarufu kwa watoto wanadhani kwamba umechuma wewe, kumbe umeiba. Lazima tuishi maisha ya kawaida lakini yenye viwango ambavyo Mungu amevikusudia tuweze kuviishi. Kila siku lazima uwafundishe watoto wako kutosheka, umfundishe mke wako kutosheka. Lazima uwe tajiri wa akili na hekima. Wafundishe watoto kuwa na utajiri wa hekima na maarifa na akili, kuliko kuwafundisha kumiliki mali ambazo hawawezi kuzitawala kwa sababu hawana hekima wala akili. Mali zozote ambazo watakazozipata kutoka kwako au vitu vyovyote watakavyovipata kutoka kwako, mwisho wa siku vinaweza kuja kuwa na madhara makubwa na haviwezi kuleta msaada kwao au kwa watu wengine, maana umewajengea tabia ya kuwa na kuhodhi, kumiliki vitu ambavyo sio vya kwao. Kuna mithali inasema kama kware akusanyavyo vifaranga visivyokuwa vyake, ndivyo alivyo mtu anayechuma vitu visivyokuwa vyake. Kwa lazima tuwe makini ili Mungu aweze kutusaidia, atupe nguvu ya akili na hekima, ili tusiwe na uwezo wa kukalili kila jambo katika maisha. Vitu vyovyote walivyovipata kutoka kwako, mwisho wa siku watakuja kuwa watu wakubwa, watakuwa na msaada kwako au kwa watu wengine. Maana wewe kama hujawajenga kupata utajiri wa akili na hekima, haviwezi kukusaidia na wala hawawezi kukusaidia. Itakufaidia nini uwe na mali nyingi na fedha nyingi, lakini mke wako au mume wako haoni raha ya kuishi katika maisha hayo mnayoishi pamoja na wewe? Ziko ndoa nyingi ambazo jana zimevunjika. Kuna watu wamefarakana, hawakuongea mpaka asubuhi kwa sababu ya kukosa akili na hekima. Ni kwa sababu ya vitu na kwa sababu ya akili zimeisha kalili vitu. Kwa hiyo mtu anapoona vitu vile havijatendeka kwake au havijafanyika kwake, anajenga chuki au wadui, basi kuna faraka hapo zinaweza kutokea. Kwa nini uwe na fedha nyingi? Kwa nini uwe na mali nyingi wakati hamuwezi kuishi kwa amani, wala hamuwezi kukaa kwa raha na starehe na furaha ya kweli? Kama mkeo haoni raha na maisha kwenye ndoa au kwenye maisha mnayoyaishi, unapata nini au unapata faida gani?
Unapopata mali au ukapata utajiri, lakini ukakosa hekima ya jinsi ya kuishi na mume au kuishi na mke, hivyo ni hatari sana kwa maisha yako. Na watu wengi hatuna hekima, hatuna akili, na hatuwezi kuishi maisha ya raha au furaha ya kweli kwa sababu tumepungukiwa nguvu ya hekima na akili. Ndio maana Biblia inasema Mithali 16:16,
Mithali sura ya 16 mstari wa 16. Si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha.
Si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Kuna watu wana fedha, kuna watu wana dhahabu, lakini je, wanayo hekima? Lakini je, wanayo akili? Je, wana maarifa? Hayo ni maneno ya mtu ambaye alikirimiwa na Mungu hekima na akili na utajiri kuliko watu wote waliowahi kuishi duniani. Anakushauri hivyo. Si mawazo ya Mwemezi, ni neno la Mungu ambalo liliwekwa kwenye akili na moyo wa mwenye hekima Mfalme Suleimani, ambaye alikuwa tajiri, lakini anakushauri, si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Sio mimi ninayekushauri, mimi ninaleta kile nilichopewa, maana mimi ni mleta ujumbe, sio mwenye ujumbe. Kuna watu wanaweza kunichukia. Hata jana wengi walikuwa wanasema, sikiliza huyo mchungaji anayehubiri sasa. Mimi sina neno, mwenye neno ni Mungu. Mimi ni mtoa taarifa ya kile nilichopewa. Na kama leo nakushauri ili uweze kumuomba Mungu upewe nguvu na hekima, nguvu ya hekima na akili, ili usiishi maisha ya kukariri, basi zingatia kile ninachokushauri, kwa sababu aliyekushauri ni Mfalme Suleimani kupitia kinywa cha Mungu. Maneno haya yaweze kukaa ndani ya moyo wako, ujitafakari kabla ya mwaka kuisha. Je, unayo hekima? Je, unayo akili? Je, unao ufahamu ambayo ndiyo maarifa? Kwa hiyo maneno haya aliyoyashauri kwa watu wote wanaoishi duniani, Mungu alimjalia hivyo hekima na akili na nguvu ya utajiri kuliko matajiri wote waliowahi kuishi duniani, kwa sababu yeye alipitia mambo mengi na aliyaona mengi. Na wewe upitie katika mambo mengi, uyaone mengi, ili akili yako ijengwe kwenye hekima na akili. Ni afadhali na njiwa au ndege wanaokaa kwenye viota vilivyotengenezwa kwa nyasi, lakini upendo wao huwa ni wa milele, kuliko wale ambao wanakaa kwenye nyumba za vioo, tarazo au tiles. Ndani kuna vitanda vizuri vya kisasa vinavyotembea, kuna skrini ya nchi 24, lakini hawana amani na vitu vilivyomo ndani. Hawana amani na mume aliye naye, hana amani na mke aliye naye, hana amani na jamii yake. Ukiishi kwenye kasri ambalo kuna malumbano kutwa kucha, naona kuna watu wengi wanarumbana, jana wamerumbana sana, na ndio maana nimekuambia kuna ndoa zilizovunjika. Muombe Mungu akupe hekima uweze kutengeneza. Tusome Mhubiri sura ya 4 mstari wa 6.
Mhubiri sura ya 4 mstari wa 6, neno linasema, heri konzi moja pamoja na utulivu kuliko konzi mbili pamoja na taabu na kujilisha upepo.
Heri konzi moja. Endelea. Ni kujilisha upepo. Heri konzi moja pamoja na utulivu. Ule kidogo, ushibe, utulie, moyo wako usiwe na kwetu anasema Kuwawana ndani ya moyo kuna hali ya kuweweseka weweseka, kutahayari tahayari. Ule konzi moja pamoja na utulivu kuliko konzi mbili pamoja na taabu na kujilisha upepo. Kuna watu wana wagonjwa humo majumbani mwao, wameleta waganga wa kutoka Zanzibar, kutoka Kongo, kutoka Burundi, kule mafiga matatu. Kuna watu wameleta waganga kutoka Sumbawanga, wengine wametoka Musoma, Serengeti huko, wanatibisha ndugu zao, wana majumba ya kasri, wengine wana misukule humo ndani, kisa wana mali, kisa wanatafuta utajiri. Lakini je, wana amani na hivyo walivyo navyo? Heri konzi moja pamoja na utulivu kuliko konzi mbili pamoja na maisha ya tabu na kujilisha upepo. Heri upate kidogo kuliko mtu anayekupa kingi lakini anakutukana au anakudhalilisha. Suleimani aliliona hilo, akachagua kuwa na hekima kuliko kuchagua kuwa na mali nyingi, ambayo hekima hiyo Biblia inasema ilizidi ikapita mpaka wana wote wa mashariki. Kwa hivyo hekima ilisambaa ikapita wana wote wa mashariki. Kila mtu alikwenda kusikiliza ngano na mashairi yaliyoimbwa na Suleimani na maneno ya hekima yaliyotoka kwenye kinywa cha mwenye hekima. Tusome Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 29 hadi mstari wa 34.
Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 29. Mungu akampa Suleimani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Hekima ya Suleimani ikapita hekima ya wana wote wa mashariki na hekima zote za Misri, kwa kuwa alikuwa na hekima kuliko watu wote, kuliko Ethani Mwezrahi na Hemani, Kalkoli na Darda wana wa Maholi.
Mahori.
Zikaenea sifa zake kati ya mataifa yote yaliyozunguka. Naye akanena mifano 3,000 na nyimbo zake zilikuwa 1,005. Akanena habari za miti tangu mwerezi ulioko Lebanon hata hisopo umeao ukutani. Pia akanena habari za wanyama na za ndege na vitambaavyo na samaki. Mstari wa 34. Wakaja wa mataifa yote ili waisikie hekima ya Sulemani, toka wafalme wote wa ulimwengu waliokuwa wamepata habari za hekima yake.
Umeona ziliwezaje kuenea habari za Suleimani wakati hapakuwepo na vyombo vya habari? Je, wafalme waliwezaje wa mataifa yote kwenda kwa Suleimani wakati hapakuwepo na ndege wala magari? Lakini walisafiri kwenda kuisikiliza hekima. Huyu mtu alinena mifano 3,000 ambayo imeandikwa ndani ya Biblia. Alikuwa na nyimbo zake zilizokuwa 1,005. Ziko nyimbo ambazo aliziimba Suleimani humu ndani ya Biblia, unaweza usizione wewe. Alinena habari za miti tangu mierezi ya Lebanoni hata isopo umeao ukutani. Kuna miti inayomea kwenye kuta, watu wengi hawajui, unaitwa isopo. Pia akanena habari za wanyama na habari za ndege na vitambaavyo na samaki. Wakaja watu wote wa mataifa yote ili wasikie hekima ya Suleimani, toka wafalme wote wa ulimwengu waliokuwa wamepata habari ya hekima yake. Ilifikaje hiyo habari? Kwa hiyo ni Mungu aliyeweka kuwasikizisha sauti ya mfalme Suleimani na akawaongoza kwenda. Maana yake hapakuwepo na televisheni, hapakuwepo na redio, hapakuwepo na simu, Hapakuwepo na kitu chochote cha kuufahamisha umma, lakini Mungu akawasikizisha sauti ya Mfalme Suleimani, na Mungu akawaongoza na kuwaelekeza waende kusikia hekima. Mfalme Suleimani aliona kuliko awe na utajiri kama baba yake Daudi na kuwa na nguvu nyingi za kijeshi kama baba yake, alafu kila kukicha ni kutokuwa na maelewano ndani ya nchi yake. Taifa la Israeli baada ya utawala wa Suleimani, nchi ilitulia, kukawepo na maelewano, na ndio maana hakukutana na vita. Kila kukicha vita haiishi, maadui zake waliongezeka. Baba yake Daudi, kipindi cha Daudi kulikuwepo na vita nyingi, mapambano ya vita, malumbano ndani ya nchi. Aliona huo ni udhaifu mkubwa sana, akamuomba Mungu ampe hekima na akili ya namna ya kutawala, na Mungu akampa. Wana wa Mungu, nataka tutafakari hapa. Ndani ya familia yako, ni nani anayeanzisha mgogoro? Ni nani anayeanzisha vita? Ni yule aliyepungukiwa na akili na yule aliyepungukiwa na hekima. Mwenye hekima na akili huwa haanzishi ugomvi na wala hawezi kuanzisha mgogoro wala faraka. Utafuta amani, utafuta maridhiano, utafuta busara ili kuwafanya watu waweze kuishi katika utangamano na ustawi. Nyumba nyingi zimekosa furaha ya kweli, raha ya kweli na maarifa ya kiungu kwa sababu tumejitengenezea haki au tunadai haki bila wajibu. Mwanamke anaweza akawa hatimizi wajibu wake, lakini anadai haki. Mwanaume anaweza akawa anadai haki, lakini hatimizi wajibu wake. Lazima kutakuwepo na conflict within. Conflict maana yake ni msuguano au migogoro ambayo inaweza ikazalishwa kwa sababu ya kukosa hekima na maarifa. Na ninapata muda huu au fursa hii ili niweze kukusaidia muombe Mungu akupe nguvu ya hekima na maarifa. Kelele zitapungua ndani ya familia, kelele zitapungua ndani ya koo, kabila, jamii na hata taifa la Tanzania kama kutakuwepo na watu wenye hekima wachache walio tayari kusikia kile ambacho Mungu anataka kuwaongoza kupitia wao. Nimeuliza, ni nani anayeanzisha migogoro katika ndoa au katika familia? Ni mtu mmoja aliyepungukiwa na akili na hekima. Kama wewe ni mtu unayesema ovyo, hujui namna ya kujibu, hujui namna ya kumstai mtu aliyekuzidi umri, aliyekuzidi hekimo au uwezo fulani, kama huwezi kuwastai watu, lazima utazalisha migogoro. Mtu aliye na conflict within, ndani yake, atasambaza matatizo kwa watu wengine, na hii ni kwa sababu ya akili ya kukalili. Ukiwa unakalili vitu, lazima utagombana na watu, au utakosana na mmeo, au utakosana na mke wako. Hekima iliyo ndani yao inawapeleka kwenye unyenyekevu, upendo, uvumilivu, ustaarabu. Ndio maana mtu unatakiwa uombe Mungu akupe busara, kustiriana, kutovuana nguo. Mwanamke mwingine anaweza akaamka asubuhi anaenda kumvua mume wake nguo kwa majirani. Kuchunguza jambo kabla ya kuchukua hatua, kujadiliana na kusameheana. Sio lazima wewe uchukue hatua za kumkomoa mwenzako, kusema mimi ningejua nisingeolewa na wewe, mwanaume gani wewe? Nilikuwa na wachumba wengi nikawaacha nikakufuata wewe, kumbe nilidanganyika. Huo ni ufedhuli na kukosa hekima. Kama Mungu alikupa huyo, kaa naye huyo huyo. Kama mmekaa miaka 40, leo mnagombana. Nilikuwa nasikia mtu mmoja mke wake Beni Anaomba taraka. Wamekaa miaka karibu 70 sasa, wanaomba taraka. Hivyo akina mama mkoje? Unaenda wapi kwenu? Wakina mama wengi wanaomba kurudi kwao, hawana hata mahala pa kulala. Ukishazeeka kaa utulie, mmalize maisha. Oh, mimi narudi kwetu. Narudi kwenu wapi? Kwanza nyumba uliolala wakati ukiwa mtoto ilishavunjika, wakajenga wengine, pengine ajenga kaka yako, kaka yako alishakufa, wapo watoto wake na hawakujui. Unaenda kufanya nini? Hekima inaweza ikakupelekea ukawa na unyenyekevu, upendo, uvumilivu, ustaarabu na kustiliana. Chunguza jambo kabla ya wakati wake, hujachukua hatua. Jadiliana, sameheana. Hiyo ni hatua ya hekima. Hata kama utajua, kwani lazima wewe utatue hilo tatizo. Kuna vitu vingine unatakiwa uviache, vinajiendesha vyenyewe. Lakini hao wengine waliokosa hekima utawaona kukitokea tatizo kwenye maisha yao kidogo tu, mara moja mguu kwa mguu, kwa marafiki, kwa mashosti, kuwaelezea kilichoendelea kati yao na mwenzi wao. Ndio huko huko shetani anapata nafasi na wanapata ushauri wa kipepo wa kuacha, achana naye, kwani wanaume wako wangapi? Akienda kujiongeza na mimi naongeza bwana. Wanabishana hata mbele za watu, wanaparurana mbele za watu, na mwisho wa siku ndoa yao inavunjika au mahusiano yao yanakoma. Sio tu katika nyanja ya ndoa tu, bali katika nyanja zote za maisha. Hekima ni silaha kubwa. Ndugu, kama haya yanaendelea kwako sasa, achana na hayo maombi unayoyaomba, unayoombewa kila siku juu ya mafanikio ya biashara yako, kazi yako. Anza kuomba hekima na akili ili Mungu akupe maarifa. Biblia inasema, si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Ukiona matatizo kama haya yamekutokea, unashindwa namna ya kuyatatua, ni dhahiri ya kuwa umepungukiwa na akili, umepungukiwa na hekima, wala si kitu kingine. Hujalogwa. Mnasingiziaga wachawi, lakini mchawi wa kwanza wa mafanikio ya mtu ni mtu mwenyewe na akili yake. Ukipungukiwa hekima sio dhambi. Ukipungukiwa na akili sio dhambi. Ni udhaifu tu ambao umeumbwa ndani ya mwanadamu na kila mwanadamu amezaliwa nao, na hivyo unaweza ukaondoka huo udhaifu. Je, uko tayari huo udhaifu ulionao uondoke? Endapo mtu akitaka uondoke, utaondoka. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuomba hekima kwa Mungu. Tumebakiza siku chache za kumaliza mwaka. Nimetoa ushauri katika mafundisho haya ya siku tatu ambayo yamekuwa mfululizo, yanazungumzia juu ya kusudi la Mungu la kuishi kwako au kuumbwa kwako. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13.
Yakobo sura ya 5 mstari wa 13. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Amina. Na tunaona fundisho kutoka kwa Yakobo, na amesema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye yote, awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5, wa 5 hadi wa 6,
Yakobo sura ya 1 mstari wa 5. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
wa 8.
Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa amepokea kitu kwa Bwana, atapokea kitu kwa Bwana.
Atapokea kitu kwa Bwana.
Mtu wa nia mbili,
Wa kusita sita.
mstari wa 8. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
Tunaona Yakobo anatushauri kama tumepungukiwa na hekima tuombe. Tunaomba nini? Tunaomba Mungu atupe hekima iliyopungua. Suleimani aliomba hekima kwa sababu aliona amepungukiwa na hekima. Na sisi vivyo hivyo tunaweza au tunapaswa tuombe. Tuombe hekima na akili nzuri ili tujipatie moyo wa adili na maarifa. Kama tuna nyimbo za taifa la Tanzania, tunaimba, tunamwambia Mungu aibariki nchi yetu, huku tukisema hekima ni ngao yetu. Yatupasaje sisi tunaoamini? Kama wimbo wa taifa unasema habari ya uongozi wa Mungu, Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki viongozi, Mungu abariki wananchi, hekima, umoja na amani ndio ngao yetu. Kwa hiyo kama muimba wimbo wa taifa aliyeutunga aliiona hekima ni muhimu sana, na ndio maana taifa la Tanzania limeweza kufika hapa lilipo kwa sababu ya maombi ya hekima. Sisi tulioamini tunapaswa tuombe ili tuongezewe hekima na akili nzuri, lakini pia tunapaswa kuomba kwa imani pasipo kusitasita kama anavyoshauri Yakobo. Sasa nilikuwa nazungumza mwanzo kabisa kwamba tunapopewa nguvu ya hekima na akili, tunawezeshwa kutokuwa na akili za kukalili kila jambo. Na hapa ndipo pana tatizo. Ukikosa hekima na akili utakalili mambo. Watu walishajua kumuomba Mungu au kusali ni Jumapili. Ukiweka siku nyingine kwamba sasa tutaanza kumwabudu Mungu Alhamisi, watu wanaona kwa nini anatuabudisha Alhamisi? Nguvu ya kukalili. Watu walishajua Jumapili ndio siku ya Mungu. Siku zote ni za Mungu. Na jana tulisoma kitabu cha Warumi, Mtume Paulo akilishauri kanisa la Roma kwamba wasihukumiane kwa sababu ya kuadhimisha siku na masikukuu. Na tukamuona Amosi anazungumza kwamba Mungu hapendi sikukuu zao, wala hapendi kusikia kelele za nyimbo na vinanda vyao, kwa sababu watu walishazoea kukalili. Wanamkalili Yesu na sura yake kwenye msalaba, wanakalili matukio. Jambo la msingi sio tukio. Jambo la msingi ni ujumbe wa yule aliyezaliwa. Ujumbe wa kuzaliwa kwa Yesu ulikuwa na maana gani kwa ajili ya ulimwengu? Ulikuwa na maana gani? Sasa watu walishakalili tukio. Ndio maana Mungu alipokuwa amemchukua Musa hakuonyesha hata kaburi lake. Leo watu wangekuwa wanalala kwenye kaburi la Musa ili waweze kuwa na upako kama wa Musa.
Kuna watu wanaenda mpaka kaburini ambako Yesu alilazwa, na Mungu alifanya makusudi kwa sababu ilinenwa kwamba siku tatu atafufuka au siku ya tatu atafufuka. Ndio maana hakuna nguvu yoyote ya upako inayotokana na kufufuka kwake katika lile kaburi, bali lile tukio lilikuwa lina ujumbe. Sisi tusiishi kwa ajili ya matukio, tuishi kwa ajili ya ujumbe ambao Mungu aliukusudia kwetu. Una maana gani? Kama ni matukio, yapo matukio mengi mazuri, yako matukio mabaya. Je, tuishi kwa ajili ya matukio? Tuishi kwa ajili ya kalenda? Hatuishi kwa ajili ya kalenda, tunaishi kwa ajili ya neno ambalo lina ujumbe kwa ajili yetu. Watu walishakalili kila jambo, wanakalili. Wanakalili majira ya mvua. Nilikuwa nasikia hapa kama wanasubiri mvua ya Januari. Kwa hiyo wanasubiri maji yajae majarubani Januari. Mvua imeanza kunyesha mwezi wa 9, wa 8, wa 9. Uliwahi kuona? Haya, wa 10 imenyesha, 11 imenyesha. Wanasubiri mvua ya Januari, maana yake walishakalili. Watu wanaishi kwa kukalili, wana akili za kukalili. Ukiwa na akili za kukalili, utasubiri marehemu afe uje uvae viatu vyake au uvae nguo zake. Manake watu wengi wanangoja baba akifa wagawiwe masuti au waje wagawiwe urithi wa nyumba ya baba yao. Hizo ni akili za kukalili. Tunazidiwa hata ndege, tunazidiwa hata wadudu. Wadudu huwa wakalili, lakini wanajua majira na wanajua kujiongoza, wana hekima. Mfalme Suleimani anasema, Mithali sura ya mstari wa 6, ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake, ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Kama tunashauriwa kumwendea chungu, mwangalie chungu, wale wadudu wanaokusanya mchwa, wanakwenda wanawaweka kwenye mashimo yao. Hawali mpaka kipindi kile cha njaa, wanaweka akiba. Sisi je, tunaweka akiba? Maana mtu mwenye hekima na akili hujiwekea akiba ya maarifa. Hapa tunapojifunza, maana yake tunaweka akiba ya maarifa kwako, maana wewe umepata ufahamu. Ule ufahamu utakusaidia jinsi ya kuongoza maisha yako na jinsi ya kuweza kutatua matatizo yako, baada ya kulaumu watu, baada ya kusingizia baba yako na mama yako. Kuna watu wanakalili. Nimesema tusiishi kwa matukio. Makanisa mengi yana matukio. Kwa mfano hata Wapentekoste wanaojiita walokole nao wanaishi kwa matukio, wanakariri vitu ambavyo hawajui vina mwanzo gani, vina mwisho gani. Na nikisema hivyo wanakasirika, lakini nataka nikuambie, ngoma usioicheza ambaye haikuhusu isiicheze, iache wenyewe wacheze. Huwezi kuingia kwenye ngoma ya Wasukuma wakati wewe hujui, watakucheka. Na wengi tumeingia kwenye ngoma tusiojua kuicheza, wala nyimbo tunaimba hatujui kuziimba. Kila wimbo na mapigo yake. Ukienda kwetu kule nilikotoka, kuna aina ya ngoma ambazo sisi tulifundishwa shuleni. Kuna ngoma za majigambo, kuna ngoma sijui za nini, kuna ngoma za nini, na kila ngoma ina maana yake na asili yake. Sasa watu wengi kwa sababu wamekosa hekima au nguvu ya hekima na akili, wanaiga maisha ya watu wengine, Wanaiga mifumo ya maisha ya watu wengine, wanaiga kila kitu, kazi, hata kuongea, hata kutembea wanaiga, hata kuvaa. Wengine wanageuza kofia, wanageuza nyuma. Huyo muulize anavaa kofia hiyo kuigeuza nyuma ana maana gani? Maana cap kazi yake ni kufunika uso usipigwe jua. Unapogeuza kepu ikafunika kisogo, una maana gani? Sasa wewe unaiga, unavaa hivyo, unavaa labda t-shirt nyeusi au nguo nyekundu, kwa sababu kuna mtu unayempenda anaishi hivyo. Ni kukosa hekima na akili. Kama Mungu anatushauri tumwendee chungu, tuone jinsi gani alivyo na hekima. Je, wanadamu wamepungukiwa na nini? Kama tumepungukiwa na akili na hekima, tumuombe Mungu atupe, manake yeye ni Mungu awapae wote wamwombao. Biblia inasema kila mwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo naye huwapa thawabu wale wamtafutao. Kama uko tayari kumtafuta Mungu, ni wakati wako. Nimesema siku chache zilizobakia tuzitumie vizuri. Usipozitumia vizuri utakuja kujuta wakati wenzako wanasherehekea, wana vicheko na furaha kwenye maisha yao, wewe una huzuni, una misiba, una vilio. Wenzako wanashangaa, wanashangazwa na maajabu ya Mungu aliyowatendea kwenye maisha yao. Nataka nikushauri, usiishi kwa matukio, usiombe maombi ya matukio, usihudhurie sikukuu kwa matukio ya kiserikali yaache, lakini yanayohusu imani. Mwana wa Mungu lazima ujue, je, matukio yana maana gani? Na ndio maana kuna majira, kuna nyakati. Ndio maana nilisema kila majira yamebeba mambo yanayokuhusu wewe. Kila majira na nyakati zimebeba kitu chako. Wewe unakiona wapi hicho kitu chako wakati wewe una akili za kukalili, huna nguvu ya hekima wala maarifa wala akili. Kwa hiyo Mungu atatusaidia tuweze kuishi kwa kiasi. Tutumie kile tulichonacho kwa kiasi. Tule kwa kiasi. Tuvae kwa kiasi. Usiwe na eshesheshe. Hiyo ni kizungu, ni Kiingereza cha eshesheshe. Yaani wewe hata kama ujali kesho, una akiba potelea mbali, lakini leo umefurahi. Jana nilikuwa nazunguka mjini, niliona hata watoto wa Kristo wamejaa mitaani kama watoto wa wapagani, wanazurura tu usiku. Sasa kama watapotea, utaona watu wataenda polisi kwenda kuripoti, jamani, wa mwanangu amepotea jana. Watakwambia subiri masaa 24. Haya, wengine watakuja redioni kutangaza, kwa sababu mambo ya kukalili. Wanajua siku za sikukuu ni kuwapa watoto pesa, wajichane, wajitanue, waende wanakotaka. Maisha ya kukalili kwa sababu ya matukio. Mungu atusaidie. Nikuombe utumie kwa hekima na akili. Tumia kwa hekima na akili. Nikupe mstari kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3 mpaka mstari wa 7 mpaka mstari wa 10.
Mithali sura ya 3 mstari wa 1. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa usiku
Zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani, hekima na maarifa.
na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Haleluya. Hilo ni jambo ambalo ninakushauri la mwisho.
Matukio yoyote yasikupelekee kuharibu rasilimali ambazo Mungu amekupa. Kuna rasilimali muda, kuna rasilimali watu, kuna rasilimali fedha, mali. Hivi vitu ukivitumia vibaya kuna majuto. Kuna watu ambao leo wanaenda kudaiwa na wale waliokopa vitu madukani. Kuna watu wanaenda kudaiwa waliochukua kuku za watu. Kuna waliokopa nyama. Kuna walienda kuwazima nguo, vivalo cha kutokea, kiatu cha kutokea, gauni la kutokea, asubuhi anakuamkia kwenda kukudai. Mwana wa Mungu, kama unataka hekima, mwendee chungu. Jifunze kwa sisimizi, jifunze kwa chungu chungu. Au wadudu ambao unawaona tunawakanyaga barabarani, lakini wana hekima kuliko sisi. Kwa nini tuzidiwe na ndege mbayuwayu? Kwa nini tuzidiwe na chungu chungu? Kwa nini tuzidiwe na wadudu ambao wanajua majira, wanajua nyakati za kujiliwa kwao? Sisi kwa nini tushindwe? Wadudu hawaishi kwa matukio, bali mwanadamu anaishi kwa matukio. Anaabudu kama wengine kawaida. Unajua hii ni desturi. Desturi ni kukalili, ni akili ya kukalili. Desturi ni matukio yanayoongoza maisha ya watu ambaye hayako katika mpango wa Mungu. Kwa hiyo uwe makini, mwana wa Mungu. Huu ni ushauri wangu ambao ukiutumia hata kile kidogo ulicho nacho. Kwa mfano, umekula mbegu ambayo ulitakiwa kwenda kupanda kwenye jaruba lako. Ule mpungo ulipewa au ulinunua ukasema ngoja nikoboe wanangu wale. Haya, umekula mbegu ambayo ungekwenda ukapata magunia 10. Lakini kwa sababu ya siku moja tu, tukio limekuingiza hasara. Sasa unaanza kudanganya watu ambao uliwakopa vitu, ambao uliazima vitu kwao, na wakati mwingine unaweza ukafunga na nyumba ukakimbia ili wasije kukudai. Mungu atusaidie. Chagua hekima na akili ili upate maarifa. Yatakujenga sana na yatakujengea heshima. Vitu vyote hivi ambavyo tunavihitaji vitaifuata hekima na akili ambayo inatokana na maarifa ya kumcha Mungu, alafu Mungu ataruhusu vile tunavyovihitaji vitujilie. Mungu akubariki sana. Tutapata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu kama tutakubali kusikia ushauri wa Mfalme Suleimani ambao Mungu alimpa na akamwambia omba utakalo, akachagua ampe akili, hekima na maarifa na jinsi ya kutoka mbele za watu, kuwaongoza na kutatua matatizo yao. Mungu akubariki. Tukutane leo mchana majira ya saa 8 kwenye kipindi cha semina ya maombezi. Tutakuwa na ibada nzuri na tutaombea mambo mengi.